Kula njama uhalifu, wizi wa kutumia silaha na utekaji nyara. Wengine pia wanashukiwa kuhusika na wizi wa ng'ombe, kumiliki silaha kinyume cha sheria, ulanguzi wa silaha na shughuli zinazohusiana na ugaidi. Nigeria imeongeza juhudi za kukabiliana na ukosefu wa usalama kwa kuzingatia upya kukamatwa, kufunguliwa mashtaka na vikwazo dhidi ya wale wanaounga mkono makundi yenye silaha na wanajihadi. Wiki iliyopita karibu watu 400 walihukumiwa kwa kuhusishwa na makundi ya wapiganaji wa Kiislamu kufuatia matukio hayo kuendelea kukithiri. Watu hao wamehukumiwa vifungo vya kuanzia miaka 5 hadi maisha baada ya kuhusishwa na Boko Haram au kundi pinzani, kundi la Kiislamu la Afrika Magharibi la ISWAP. Hatua hiyo inakuja huku mamlaka ikikabiliwa na shinikizo linaloongezeka la kukabiliana na ongezeko la ukosefu wa usalama katika nchi hiyo yenye watu wengi zaidi barani Afrika, ambapo vikosi vya usalama vinapambana na vitisho vingi ikiwemo wanamgambo wa Kiislamu na magenge ya utekaji nyara. Ghasia pia zimeongezeka katika eneo la kaskazini kati mwa Nigeria katika miezi ya hivi karibuni, huku utekaji nyara kwa ajili ya fidia na mashambulizi ya makundi yenye silaha yakiripotiwa katika majimbo kama Kwara, Niger na Kogi.
Shukran Faitha. Mwanariadha asiye na uwezo wa kuona anatarajia kukimbia mbio za nyika za Brighton, lakini badala ya kutegemea msaidizi wakati wa
Mm?
Mwanariadha asiyeona.
kukimbia, atavalia miwani inayotumia teknolojia ya hali ya juu inayomruhusu mtu kuona kilicho mbele yake na kumpa maelekezo mubashara.
Sasa hiyo anakimbiaje yani? Naenda kwa hisia.
Clark Reynolds mwenye umri wa miaka 45 kutoka Havant anasema amekuwa akifanya mazoezi kwa kutumia programu ya Be My Eyes tangu mwezi Agosti na amezungumza na zaidi ya wasaidizi 100 wenye uwezo wa kuona walioitwa kupitia miwani yake janja inayofanya kazi kwa sauti.
Mzungu bwana.
Ripoti hii inawasilishwa na mwandishi wa BBC Sarafina Robi.
Clark Reynolds anafanya kazi katika bustani iliyopo nyumbani kwake akitengeneza bidhaa kadhaa za sanaa kwa kutumia maandishi ya nukta nundu, lakini anafahamika zaidi kwa jina lake la kisanii Mr. Dot.
Mimi hutembelea shule kote nchini na kuwafundisha wanafunzi maandishi ya nukta nundu ama braille.